الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم، بل كي أنا هنا كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا مريم ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. صدق الله العلي العظيم. ويقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: تخيروا لنطائفكم إن عرق دساس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال أيضا: إياكم بخضراء الدمن. قيل: وما خضراء الدمن يا رسول الله؟ فقال: الحسنات من منبت السوء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu Waislamu, leo nichukue fursa hii ya nasaha na tamko elekezi. Tamko hili litaenda kuguta au kugota sehemu vipi unaweza kwa uwezo wake Allah ukampata mtoto wa kiume, au vipi unaweza ukampata mtoto wa kike, au vipi unaweza ukapata tauaman au akhu tauam, Waingereza wanaita twins. Wawezaje kupata neema kama hizi? Hal yumkin, inaweza ikawezekana? Kwa hiyo leo insha Allahu taala bimashiatihi tutaelekea huko, lakini kabla ya hayo nataka tuangalie namna ya kumpata waladun salih, waladun as-salihun, namna ya kumpata mtoto mwema. Bila shaka ni tumuh, ni amal, ni hope, ni malengo, ni future ya kila mwanadamu. Anapata apate mtoto msikivu, mtoto mwaminifu, mpaka watu waseme lahu sha'an, huyu mtoto huyu faqad istadalla, amejuvisha mapema. Nyota njema huonekana mapema, kwa hiyo lahu shan, atakuwa na jambo baadaye. Sasa kila mmoja ataka mtoto wake asarifike, atajike. Vipi nitapata kizazi cha kheri? Mtoto ambaye atakuwa msikivu, atakayekuwa qurrata ayun, atakuwa kitulizo cha jicho langu na nafsi yangu, na atakuwa muuna baadaye, ataniauni, atanisaidia baadaye katika utu uzima, na hata nikifa ataniombea dua.
Lakini inakuja atfi kadhalik, unakuta mtoto wako kwanza si msikivu, pili mvuta bange, tatu anakutoa machozi. Sasa kwa nini inakuwa mambo kama haya? Sasa leo insha Allah tupeane nasiha kidogo. Nasaha zetu tutazitizama katika makayala, tutazitizama katika kauli mbalimbali, akwali mbalimbali alizozungumza Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, lakini pia alizozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii ipunguze kidogo, naona inanipa disturbance hii, kidogo tu, hata usizime, punguza kidogo watu wapate hewa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, au Mtume sallallahu alayhi wasallama alituambia takhayyaru linutaifakum, enyi wa baba, chagueni sehemu za kuweka au za kuotesha mbegu zenu. Hata mwanamke aweza akajipa hukumu hiyo, nichague pahala pa kuoteshewa mgomba. Inna irka dasas, kishipa kinagonga, kishipa kina nguvu na asli haipotei. Inna irka dasas. Hadithi nyingine, iyakum bikhudharai diman, chonde chonde jiepusheni kuchuma mboga za jalalani. Esh maana? Wakauliza sahaba, wama khudharau diman ya habib Allah, ni zipi mboga za jalalani? Akasema alhasunati min mambati su, ni wale wanawake warembo, masuperstar, wang'ara, wazuri, lakini koo zao ni mbaya, koo zao si nzuri. Ulama usuli wanasema ukioa fashuf ghusnan wa mambatihi, undhur, ukienda kuoa tizama matawi ya mti, aghsan, branchi zile, wa mambatihi, na ile mizizi yake. Waweza enda pahala ukamkuta binti waliya Allah, taqiya Allah, khafifa, wasiya, lakini ikawa wazee wake hawa ni waovu au kaka zake ni walevi. Kwa maelezo ya hadithi hizi haina shaka waweza ukampata binti mwema, lakini Mtume sema inna, umeiona hiyo nuni hiyo, inna irqa dassas, irqun uruq, mshipa una power. Anaweza akawa mwema mtoto huyu, masha Allah Allah, lakini watoto utakaowapata hakuna mashaka, wanaweza wakawa walevi, tena wenyewe wasema mlevi mbwa, wakawa walevi walevi waliopindukia, wakachukua tabia za wajomba zao, lakini baba ni mwema, mama ni mwema. Ndio aya niloisoma katika Suratu Maryam, Bi Maryam walivyoonekana amekuja na mimba, laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na jambo la kutushangaza sisi. Hii ni surprise umetuletea, ya ukhta Haruna, wewe ewe binti wa mzee Harun, si tunajua asli ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Huyo Imrana mwenyewe huyo ndo alokuwa babako, hakuwa mtu mbaya, hakuwa na tabia za ajabu. Ama mama yako hakuwa baghia. Maana ya baghia mwashirati. Sore sore, si neno zuri, wanasema malaya, neno baya sana, ndo maana ya baghia, au sifa chafu chafu ni baghiyu, bagha, baghia, fabagha alaihi.
Kwa hiyo hakuwa na tabia hizi za uzinzi. Kwa hiyo ndio maana nasema laqad chiti shay'an fariya, umeshangaza umma kwa sababu hizi umezitoa wapi? Kwa sababu hawana asili hiyo. Ina maana wewe baba ukitaka mtoto mwema, basi yule mtoto mwema hatafutwi ule usiku wa ndoa bibi harusi na bwana harusi kwamba leo ni lailati zafaf, yani bibi harusi zufati ila zawjiha, amepelekwa kwa mumewe, waghallaqat labwaba, na akakomelea milango, waqalat, na akamwambia mwenza wake haitalak hiitalak, niko kwa ajili yako. Pale sasa tumuombe Mungu atupe mtoto mwema. Mtoto mwema aanzie hapo. Mtoto mwema huanzia mbali sana. Watizame wazazi wake Abdul Qadir Jailani rahimahullah, mwanachuoni mkubwa. Kijana mmoja alifunga safari anakwenda kwenye masomo, akapita katika alhadiqa, katika bustani mimbasatini, katika bustani za kipindi hizo, akaiona ni akhdharin. Alafu hiyo bustani imejaa muthmira, matunda ya kila aina. Basi saqatat anha etufaha, likadondoka apple limeiva lina harufu. Akalichukua lile apple akawa anakula lile apple. Alipofika nusu ya apple akakumbuka, man hadhihi, mwenye apple hili nani? Ndio tufaha. Akamkuta babu mmoja ni Haris, mlinda bustani. Akaambia, hii bustani yako? Akaambia, ya mwenyewe na ni mkali, yuko mbali, naomba mimi nimuone, nimtake radhi, nimekula hii apple. Alivyoenda kule, yule mwenyewe hajakubali radhi yake, akamwambia, watu wengi wanaiba matunda yangu, sina faida nayo, miongoni mwa wezi ni wewe hapo. Akamwomba sana msamaha, lakini yule msamaha, kisa maarufu, akampa sharti, akamwambia kuna shuruti nitakusamehe, kama unakubali basi na binti yangu nikuozeshe. Ukishakubali kumuoa basi mimi nimekusamehe fi dunia wal akhira, sitokudai kiyama. La hutaki kuniolea binti yangu, basi inshallah wa ila liqa yauma yaqumu alhisab, siku tutakapokusanywa wa mwanzo wao na wa mwisho utanieleza. Yule akasema basi kwa sababu unataka radhi za Mungu nitakuolea binti yako. Hata sijui binti mwenyewe kwa nini unanikazia namna hii. Ambia nenda bwana, tushaozeshana bwana, usiulize mengi. Nenda pale, gonga mlango, utamkuta binti yangu ndo mkeo. Lakini anaenda kidogo, yule bwana akamzuia, ambia kuna habari sijakueleza, lakini binti yangu huyu Umian, wewe uwe kaida wake, kipofu kabisa, haoni. Asema yale yale nilofikiria, ndio maana alinisakazia sana. Ambia usiseme hivyo, kiziwi hasikii. Ambia la haula wala quwwata, yote hayo. Ambia pia ni kiwete huyu, la tataharak. Ambia inna lillah. Basi mzee. Sasa pointi iliyokuwepo kamwambia yale, lakini yule bwana alivyofika akatoa salamu. Alivyofika kwenye ile nyumba, najua huyu ni kiziwi, ni kipofu, hao ni lakini Mtume ametuhimiza ukiingia pahala kufukuza mashetani toa salamu. Akatoa tu salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akasikia sauti nzuri ya kike inamjibu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ya zauji marhaban bik bifadlika maratan ukhra tasharrafna. Kama ni huo msamaha na nikose, kwa nini hunioi mimi? Asema kwa sababu mzee wako ana ila, na nikikuoa kwa ila hiyo nitapata mtoto mbaya. Angalia, inna irqa dasas, baba yako ana dhambi, na mimi nataka nimtafute mtoto msikivu, mtoto mwema.
Kama alivyokuwa akiomba kina Sayyidina Zakaria alayhi salamu, kina Nabii Allah Ibrahim, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria mtoto mwema. Kama kina Mzee Imrani alivyoomba watoto wema akapewa Maryam. Ishu ya kumpata mtoto mwema, yani ukimpata mtoto mwema hii ni kheri kubwa sana. Hivi vitu hivi ndo baraka yake. Yani ili uenjoy basi yule mtoto awe kitulizo cha nafsi yako. Mtoto anafanana na wewe, yani ukimtizama kwanza kweli, si unaona tunaomba dua ya Rabbi tujalie dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Hichi ndio kilio hiki, watoto wema. Kwa sababu wewe ukimpata mtoto mema una kheri, so wewe unakula mpaka ukiwa kaburini. Mtume anasema anayekula akiwa kaburini au waladin salihin yad'u lahu. Sasa mimi nitapata mtoto mbaya. Kwa nini utapata mtoto mbaya? Asema kwa sababu baba yako kadhab, ana tabia ya uongo, na uongo unaingia katika makosa makubwa. Mtume anasema akbarul kabair, madhambi makubwa, alishraku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa qatlun nafs, kuua watu, wa uququl walidaini, kuasi wazee wawili, wa qawlu zur, na maneno ya uongo. Sasa babako muongo kaniambia we kipofu, akaambia hapana, innahu sadiqun sadaqa wallah, ameongea kweli, lakini ameongea kimaanawia. Mimi kweli sioni, maanake sioni mambo ya haramu, naona twatu. Kwa hiyo mimi ni mwema. Na huyu mzee naye alitafuta wajukuu wema kwa binti yake, kwamba nitamuozesha nani? Alivyoona kijana katoka mbali anakuja kuomba afu, msamaha, akasema inna lillahi nafahatin hal mubadara, ofa zenyewe hizi haziachwagi. Huyu kijana mwema na binti yangu ni mwema, nikiwaunganisha watazaa chema. Walimzaa nani? Ibilisi kakwambia nani? Walimzaa Yajuja Majuja kakwambia nani? Walimzaa Nunda kakwambia nani? Walimzaa mtoto anataka ushoga kakwambia nani? Walimzaa Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Watu wenye karama zao, watu walovuma katika hii dunia. Abdul Qadir Jailani hafidhahullah, miongoni mwa sifa zake alikuwa ni ilama kwanza. Alafu wanasema wanachuoni kweli alikuwa fukara, lakini alikuwa ni mtu abakari, genius. Alikuwa zaidi ya hivyo, wanasema kana la yanamu lahu fatwa. Allah, naona mtoto mwema, ilikuwa kwake haisinzii fatwa. Kuja kwa shehe mwingine ukimuuliza masala atakwambia sasa wacha nifanye mutala ili la ndani si la kujibujibu. Akapekue afu anakujibu. Lakini Abdul Qadir Jailani alikuwa hafidh. Yaani ukisikia mwanachuoni anaitwa hafidh ni watu waliokunya hadithi mpaka karibia milioni katika vichwa vyao. Kwa hiyo alikuwa ni hufadh wa hadithi na kutubi nyingi, na ilikuwa ukimuuliza fatwa hapo kwa hapo anakupa tena ile yenyewe. Lakini baba yake ni nani? Ni yule anaogopa tufaha. Mama yake ni nani? Ni huyu aloambiwa la tataharak. Anaambiwa ukikuta baba na mama wanapiga ngoma, usilaumu watoto kucheza. Sasa kitu cha mwanzo ili umpate mtoto mzuri, mtoto mwema, kwanza kabisa usiathirike na yule binti, make sisi tuna macho ya nyanya. Sisi itakiwa tuamini khabar sio nadhar. Itabidi sisi tukanushe mushahadat, tuuswadiki mughaibat khabar, tukanushe mpaka macho yetu. Kama habari inatuambia hizi zilizokuwa mbele si kamera, basi tuseme barabara hizi si kamera. Tujikanushe mpaka sisi wenyewe. Lakini mimi na wewe unatafuta binti mrembo mzuri, tena nimeona ana kaushungi, ushamaliza, isikilize habari hii, ni nadhari tu wa hui wazazi wake, babu yake. Umesahau ile hadithi, ana Allahu idha titu radhitu wa idha situ ghadhibtu fa idha ghadhibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasiru ila sab'i min alwalad.
Laana anaweza akawa ameitenda babu huko, inafuata tu wajukuu. Hata sisi msituone pengine tunapenda penda dini, huko nyuma kuna athari, kuna vibabu vilijipinda, Mungu avizidishie. Haya mambo hayaendi tu automatically, yana siri yake ndani yake, yana siri yake ndani yake. Kwa hiyo ni lazima watu watizame kwamba binti nimempata. Mimi zamani nilikwenda mkoa wa Singida kufanya juhudi ya Mubaraka, tulikuwa katika harakati za kidawa, lakini bahati nzuri safari moja huanzisha safari nyingine. Kule kule nikapata tamaa ya mambo ya zawaji, kwamba nitakiwa niwe na mwenzangu. Sasa pahala nilipita nikamwona binti siku hizo anauza samaki, lakini yule binti naona kama amenikalia sawa, naona amenikalia sawa kweli kweli. Na kila nikipita nikirudi naye ananiangalia, hapa inaonekana niseme tu, ananisubiri niseme tu, lakini huyu nikimpata huyu mia mia. Tena sasa binti yule nikipita mimi utaona kama aliacha kichwa wazi, unakuta anajifunika hivi. Kasema ukishaelekea kabisa kibla huyu atakiwa tu achinjwe afe shahidi. Sasa nikataka kwenda kugonga hodi, na tulikwenda tulipeleka salamu hizo. Nikawa na mwenyeji wangu alinipokea, akambia, shekhe watakaoa pale? Nikamwambia naam. Yule naona atanifaa nikimpeleka Dar es Salaam. Akanambia kwanza utadhalilika shekhe, ili si familia ya kuingia. Nikamwambia kwa nini? Na huyo bwana hata hakusoma, ila yeye aliangalia kiuso wa dunia, ambia da, huyu binti babake kila siku lazima alewe mpaka ajisaidie, ajikojolewe, anabebwa juu juu, anarudishwa nyumbani. Anaamka bana, lala bana, mtukana mama yake, anatoa matusi. Nikasema ehe, hizi ndio habari zake hizi. Basi nikastop, sijaoa. Kwa sababu gani? Binti kakaa vizuri, lakini watoto wakichukua ya babu mimi nitafanyaje? Hili ndo niliogopa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema asili ina nguvu sana. Yuko Mwarabu mmoja anaishi Oman, wa Omani hawa wameoana, vijana wanapendeza, upe baidha. Sasa huyu mke na mume, mume akatoka kidogo akaenda Saudi, huku nyuma mke wake akabeba ujauzito. Yule Saudia kule alikaa karibia mwaka, huyo akawa anaishi na mawifi tu, tahamakia, akajifungua yule mdada. Waarabu wako Omani, habari ya kweli, lakini kajifungua mtoto mweusi, la haula wala quwwata. Watu wasema kivumbi, kivumbi. Kaona mume wake katoka, kaingia mtaani. Tunamsikitikia mama huyu, kitakachomkuta hawezi kuamini macho yake. Basi yeye asema mimi mwansema tu, mimi sina ninayemjua zaidi ya mume wangu. Subiri hivyo hivyo ndio utatuambia huna hata haya. Wewe Waarabu wote mtaani hapa unahusiana nini na watu weusi? Aisee, mwanamke huna haya. Basi akasemwa, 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 watu wakamaliza. He, mzee mwenye nyumba anarudi huko, mke wako kazaa, njoo uone zawadi alokubebea. Alipoingia ndani ya nyumba kumuona yule mtume, yule mtu sema inna lillah, subhanallah, mashallah. Yani mtoto copyright kama mamangu mzazi, wanafanana. Ambia naam, hakadha hivi ndo alivyokuwa mamangu marehemu maskini. Jamani, kachukua damu ya mama. Mamangu mimi alikuwa mweusi hivi hivi. Bwana, walikuwa nikimsikitikia. Lakini damu imetoka kwa baba moja kwa moja imeenda mpaka wapi? Imeenda mpaka damu hii imeenda kwa bibi. Inna irqa lasas. Jamani, koo, usianze kulaumu watoto wangu mimi si wasikivu, watoto wangu wahuni. Hii nasabu ikoje kwanza? Kwa hiyo jambo la mwanzo nitoe sasa mwongozo mwema. Binti ukitaka kuolewa, Angalia man tardauna khulqahu au dinahu wa khulqa. Mtizame mtu dini yake, ile dini fuatilia, alafu na zile tabia. Ukijiridhisha hapo kwamba vipi kuhusu ndugu zake, wajomba zake wakoje, imekuwaje, imekuwaje, basi hapo ingia hapo. Na wewe baba ukimpata binti, angalia yale mambo Mtume alivyosema, ai hasabi haba, hamna ulevi, hamna ushirikina, hamna nini. Sasa ukishajiridhisha hapo, fanya istikhara. Jambo la kwanza ndio hilo. Jambo la pili, fanya istikhara. Istikhara hii ni kumshauri Allah, ni rakaa mbili min ghairi alfaridha. Na hizi istikhara ni kumwambia Allah na kutaka ushauri juu ya hili jambo, kama lina kheri kwa dunia yangu au kwa akhera yangu, basi nikadirie liupeseshe, lakini kama lina shari basi liepushe, nami niepushe nalo. Ukiswali rakaa mbili zako hizo, hiyo ishajibiwa. Na watu wengi istikhara mara moja tu, utamkuta mtu mwezi mzima anasali istikhara. Istikhara hii ya mwezi mzima, istikhara gani ya hui? Oh, sijaona shekhe. Unajua majibu yake yanavyokuja? Imekuja bwana. Wanaoshauriana hawajuti, anayesali istikhara hatoki patupu. Sasa huyo alokuambia umetoka patupu, we nani? Na ndio maana watu hukata tamaa, hawafanyi mambo yao mashwera. Lazima umshauri Mwenyezi Mungu, umtake ushauri Allah. Sasa istikhara, jibu la mwanzo ni kuona live usingizini, unaletewa. Usipoona usingizini ni moyo kukubali lile jambo au kulichukia. Hayo yote ni majibu. Lazima ishara moja kati ya hizo uone. Usipoona hivyo, basi lile jambo kuwa jepesi au kuwa gumu kweli kweli. Hapo ujue ingoma, binti nilikuwa nampenda, nilikuwa namhahia, lakini toka ni swali tu naona simpendi tena, naye kapunguza ghafla mawasiliano. Ujue ushajibiwa hivyo. Hizi ni darubini na hadubini za Waislamu. Lakini watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yenyewe ni haya, rasilimali za Kiislamu hawanufaiki nazo. Yaani mtu ni Muislamu lakini hanufaiki. Ukishamaliza istikhara, oaneni sasa. Ukishaoana, fuatilia sana mambo ya kisunna, jiepushe sana na mambo ya hasadi. Ukishamuoa yule mwanamke, jitahidi sana umsomee zile dua, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilatha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Unaoa. Halafu ukishamaliza hapo, unakwenda kumit, kujimai na ahali yako. Ile ni sehemu moja muhimu kweli kweli. Kwanza usipande hapo, kamilisha adhkari zote, na kama inawezekana soma Suratu Baqara, hata baadhi ya sura, kwa sababu ikisoma Suratu Baqara jini mwovu akai ndani ya nyumba. Soma Suratu Baqara, soma Suratu Yasini, soma Ayat Kursi, tia ulinzi nyumba ile. Halafu baada ya hapo msogelee mwenza wako. Ukishasogelea tu akhui, jambo la mwanzo muhimu sana, kuna karina wako huyo. Huyu karina ndio yule tunaosema Hafidh Ibn Kathir Damashqi anasema katika Tafsirul Azim, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Hapa nyuma ukirudi al-khannas, huyo al-khannasi huwa shaitani uqila bik. Mtume asema huyu ni shetani, kila mmoja amewakilishwa naye karina wake, partner huyu. Sasa siku hii ya mwanzo anataka kwanza chakula unachokula anataka aanze kula yeye, lakini huyu mke wako anataka aanze kuparamia yeye, na akiparamia yeye anaacha athari zake. Kwa hiyo yule mtoto anakuja akiwa na mas, hasikii, kiburi, hafanani na wewe, hasa hataki dini. Shetani anamnajisi mapema. Sasa sehemu hiyo kuna ismullahi a'dham, jina la Mungu kubwa, bismillah. Alafu unasema Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana.
Unaomba dua hii ni dua muhimu sana. Angalia vijana wakati tunasomeshwa darasani huko, shekhe utaikumbuka hii dua yenyewe utakavyopaga, upagawe na kitu gani? Mwezi mzima upo kwa maandalizi, kinachokupagawisha hasa nkipi mpaka ukaja sahau dua wewe? Lazima uanze kwa dua bwana, lazima uanze kwa dua. Tena ukianza kwa dua, mashetani wakikimbizwa, ladha na testi inaongezeka. Yani wale watu wanaofanya mujama kwa sunna, yani kuna ladhiza zinapatikana. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye amemwendea ahli yake, wa yuridu an yauda ilaiha, kisha ataka kurejea, faliyatawadha bainahuma aludhu, atawadhe tena. Kwa sababu akitawadha tena, fa innahu yanshadtu lilaud, inaleta nashit, inaleta appetite hata ya kurejelea tena aludhu. Kwenye Bulughul Maram hadithi ile iko, nishakumbuka hadithi hiyo iko. Kwa hiyo ili kumpata mtoto mzuri kabisa, hiyo dua isisahaulike. Hapa kwenye dua ni summarize jambo moja. Mimi ni mlezi, nisikilizeni uzuri. Na kuna baadhi ndoa kadhaa zimepitia mikononi mwangu, nisikilizeni uzuri jamani. Hembu nikoe kidogo, labda utanisikia. Ndoa hizi nimezisikitikia sana. Binti ameshika dini, mume wake ana hamu, ana talab ya dini, anavaa kanzu, anafuga ndevu, anasali khamsu salawati, lakini malasaf ni jahil lidinihi, hana utaaluma wa ilmu lhal, yale mambo yalomzunguka ya adduau hayajui. Kwa hiyo sasa mtu mwenyewe namheshimu. Sasa nikitaka kumwambia nitaanza wapi kwamba tuandikie basi huyo mumeo leo akusomee dua hii, kwa sababu mtaweza mkapata, utaanzia wapi? Sasa nanyamaza. Mara siku kadhaa, hii hamila, mjamzito, yule mtoto akizaliwa, mateso ya mwanzo analia usiku mpaka mnakonda, mpaka utasema atakufa. Miongoni mwa watoto walizi usiku, utaona anaangalia juu afu anafanya kushtuka, huyu mtoto vipi? Huyo mtoto si wenu, alishaanzwa na ibilisi, mna mbolea ya ibilisi. Mtoto mpaka anaamkwa na homa, mpaka we mtu mzima walia. Naona mtoto analia tu, sijui hata bora hata angekuwa mtu mzima angejielezea. Basi mnahangaika, mpe panado, sijui lete kivumbasi, sijui mtoto joto limepanda, usiku mzima analia. Si starehe, sio qurratu a'yun, si kitulizo. Hatulii, hatulii. Wewe ibilisi alikuwa amelala wakati ni sekta muhimu. Utakaolete imamu hapa duniani we, labda ulete Yajuja Majuja, ashapita kweli. Una kanzu kweli, khamsu salawati, lakini kinga hiyo mpaka Mtume akaisomesha huijui. Basi masahaba wote waliozaliwa hizi dua walisomewa. Walisomewa. Sasa watoto kwanza kukera usiku na kutokuwa na utulivu. Mtoto ni starehe usiku, mara nyingine mnachoka, basi mlale na yeye alale. Mtoto akilia kidogo tu ni pampers imema, basi akibadilishwa, basi ukimweka kifuani forever, mpaka wewe unamlalia mtoto wake uko hoi unalala. Lakini mama akizaa anakonda usiku mzima, feni ipo na hisia, lakini bado anapepea tu, maskini kashapagawa. Lakini mtoto anapelekesha, au ana mchango au hana chochote, ibilisi anampelekesha, hukumleta kwa kinga. Kwa hiyo ile raha haipatikani. Kwa hiyo kitu cha muhimu zaidi, kwanza hiyo dua. Hiyo dua ikishapita, ili azidi kuwa mwema asiharibike, kuna hakika. Ili jambo muhimu sana, wachinjieni wanyama watoto, iwe ni kafara ya maisha yao. Hakika ni muhimu sana. Lakini kabla hiyo hakika, waadhiniwe. Adhana, moto ukiwaka pahala mkiadhini, ule moto huzima. Adhana hufukuza mashetani. Ili mtu afanywe ruqya aadhiniwe. Adhana ni da'wati tama. Hapa hata imekuja katika hadithi ya Mtume, ikiadhiniwa shetani hukimbilia baharini kidhalili kabisa. Kwa hiyo mtoto sauti ya mwanzo akisikia adhana, ibilisi anamuogopa.
Kwa hiyo pia jambo la pili vile vile mtoto adhiniwe, hii inasaidia sana. Mwisho naomba nisisamarize sana kwa sababu wakati wetu wa sala umefika, japo nafikiri hapa watu watakuwa na hamu napo, lakini hebu fanya haya kwa sababu mimi nimefanya yamekuwa. Jambo la mwanzo, Mwenyezi Mungu ana rehema nyingi, na ukimuomba maombi ndiyo ibada, na maombi yanabadilisha mpaka uwezo wake Mungu, kudra yake. Mke wako ukimaliza naye jambo hilo, mkitawakal, baada ya kumaliza tu akalala ubavu wa kulia, basi kuna asilimia kubwa mkaruzukiwa mtoto wa kiume. Yupo katika sahaba na sahabia, sitaki kueleza sana mpaka nifanyie bahthi nipate majina yao, lakini inaelezwa pia walishawahi kupewa hekima hiyo. Lakini pia akilala tu vile vile hewani kwa dakika kadhaa, kuna taathira ya kupata mtoto wa kike. Tuliingia darasani, haya tutakuja kuyachambua vizuri, tuyaweke wazi. Lakini siku hizo wakati naingia darasani, shekhe langu alinisomesha hizo. Mwenyezi Mungu amhifadhi shekhe huyu, wakati anatusomesha, mimi katika kuoa kwangu kwa mara ya kwanza nilimwambia ahli yangu, inshallah mimi nataka mtoto wa kwanza awe wa kiume. Kwa hiyo leo inshallah tunatawakal, naomba Mungu tapata mtoto wa kiume. Mke wangu akaniambia, we Mungu ha, wewe umekuwa Mungu. Mimi si Mungu. Hizi ni ilmu hizi tumepewa na mashekhe, maana sisi mpaka maneno ya ulama tunashika. Bwana Mwenyezi Mungu akaleta simba kweli, alhamdulillah. Akanambia mimi nilikuwa nataka sana mtoto wa kike. Nikamwambia basi tupange wa pili tufanye hivyo. Nikatawakal, nikatumia ile sistimu walaonipa ulama wale. Alhamdulillah, akaja mtoto wa kike. Umefahamu vizuri. Baadaye habari ile ikaja tena, akaniambia hivi yule ahli yangu, haya safari hii ni mtoto gani? Unajua wanawake wabishi wabishi wanaamini taratibu. Nikamwambia safari hii nimeenda ovyo, sijazingatia. Lakini Mungu akaleta mtoto wa kiume, lakini alikuwa bahati mbaya. Akaniambia unabahatisha. Nikamwambia basi turudie ile system ya zamani, tuchanganye tena, safari hii wa kiume. Akaja wa kiume, wallahi. Mara ya pili nikamwambia leo tutawakal, wa kike tena, mpe na jina lake kabisa tokea akiwa tumboni. Akaja mtoto wa kike. Nikamwambia bado hujakubali tu, sasa nataka nikuambie, unataka mapacha? Inshallah darasa ijayo nitakuonesha mapacha biidhnillah. Lakini la mwisho, pamoja na kushtuka shtuka watoto, kuna mafuta haya yamechanganywa changanywa na yamesomewa ruqya. Mafuta yamewekwa mzaituni, yamewekwa mafuta ndimu, yamewekwa mafuta ya kitunguu saumu, yamewekwa khardali, yamewekwa miski, lakini yamewekwa kibiriti upele, yamewekwa ndani yake menthol, halmiti, yamewekwa ndani yake ile wanaita halititi, na yamewekwa kafur, na yamewekwa kisomo timilifu cha ruqya, yamesomewa. Haya mafuta pia yanasaidia watoto wale walioshikwa na masi masi, kushtuka shtuka, lakini pia wenye mashetani wapake tundu zote za mwili, na wapake nyusoni, wapake kichwani, wale miguu inawaka moto, ganzi, kiuno kuuma, moyo kwenda mbio. Inshallah kheri, wakitumia ya mafuta watapata nafuu kubwa sana. Billahi alaikum. Na hizi zawadi hizi nazo msizikose, namba hizo zinapita hapo. Utaona namba hizo za shekhe lako Uthmani ibn Michael ambaye yuko Dar es Salaam Tanzania. Na kama yuko Dar es Salaam Tanzania, mashallahu kheri, unaweza ukaja au tukakutumia bidhaa hii. Bidhaa hii ishapanda ndege imeenda nchi, bado sisi hatujaenda. La mwisho, tunaanzaga mbali, tutasafiri Kenya, tutasafiri wapi? Lakini tunachukuaga muda, lakini ikifika tutasema, ila tushukuru jambo moja, tushukuru jambo moja.
Ndugu yetu mpenzi, pengine naye akaona maidha haya atafurahi sana. Tunamwombea dua na tunampenda kwa sababu ana tabia ya kumkumbuka sana Sheikh Othman na visadaka fulani amazing. Sisemi watu wanipe sadaka, isipokuwa nataka kumweleza tu kwamba anajua kufungua nyoyo zetu. Ndugu yetu huyu yuko USA, Marekani. Katika mazungumzo tumeshasema inshallah atatupokea yeye, na yeye mwenyewe kaomba iwe hivyo, na kwetu ni kweli ashafika. Watu wengine wanasema hawezi kumpata Sheikh Othman, nasi tunasema safari ikifika tutamtaja huyu Alakhi Saleh, ndugu mwema huyu, tutamtaja atakayetupokea. Tunampenda sana, tunamwomba Mungu amwache hai mpaka kipindi tutakapofika huko USA. Na kwa sababu anatupendelea kheri hivi sasa, pia ametustopisha kidogo, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za mabarafu na baridi kali zinakaribia, na sisi tunataka kipindi ambacho tutaonana na watu wengi. Tuombeni twende kote huko inshallah, tukafanye kazi za tiba na kazi za dini. Wasanii ndo waende peke yao, wakienda yanatangazwa, hata mashehe wanaenda bwana. Maana mwingine hana ushehe, wewe utakuwa shekhe unaenda Marekani, unaenda Kenya, ushehe gani? Sasa aende msanii peke yake bwana? Na sisi tuna haki ya kupenya kila pahala, na tukipenya tunaweka athari ya hali ya juu sana. Nikushukuruni sana kwa kuchukua muda wenu, nami nikome hapa niseme bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.